Karibu tena katika mwendelezo wa Mwanafunzi Mtoro sehemu ya 8. Tunakumbuka nilikuwa nimeenda kuchukua dawa kwa ajili ya kutoa ujauzito, lakini nilipofika nyumbani sikumkuta. Nilibaa, nilianza kumtafuta, atakuwa ameenda wapi? Na ni mwanafunzi au nitoroke? Hayo ndiyo mawazo yalikuwa yanazunguka kichwani mwangu. Mara ghafla alitokea.
Unatokea wapi?
Dukani.
Nani alikupa ruhusa ya kutoka nje?
Kwa ndo nimekuwa mfungwa au?
Hivi haujui kama wewe ni mwanafunzi? Hauoni kama majirani wakikuona hapo utaniletea shida mimi?
Sasa mimi ningefanyaje? Nilikuwa na shida ya kwenda huko dukani.
Mbona hujitambui wewe?
Kilichobaki sasa ni kumpa zile dawa ambazo nimezifata. Hizi na uhakika zitamtoa kabisa mimba yake. Inabidi azinywe.
Umekuja juzi tu ushapata na wenyeji huko. Unataka uniletee matatizo wewe.
Nilikuwa nimechoka kukaa ndani.
Sasa sikia, chukua, shika hizi dawa.
Dawa tena.
Shika. Shika bana. Shika basi. Shika. Leta, leta mkono. Ah. Haya. Shika. Shika maji. Hizo ni 6. Jana nilileta 3 hazikufanya kazi. Kwa hiyo nimeshauriana na daktari tumeongeza hizo 6. Huenda hizo zitafanya kazi. Bado hatujaona matokeo. Kwa hiyo kunywa hizo ili dawa ziweze kufanya kazi.
Lakini mimi nimeshakwambia sitaki.
Kunywa bana.
Sitaki bana.
Kunywa basi.
Sitaki.
Kwa hiyo zile za jana ukunywa eh?
Nilikunywa lakini hizi ni nyingi.
Za jana zilikuwa ngapi?
3.
Hazikufanya kazi. Leo 6.
Vipi zikizidi kunizuru zaidi?
Ah, kunywa. Kunywa kabisa, kunywa. Umemeza? Ah. Ah, ah. Fanya. Fanya. Ewa. Ah. Haya, ukae upumzike, usitoke humu ndani. Mimi natoka. Umenisikia? Ningesema maji hayatoshi nilikuwa nishaandaa.
Na uhakika hizi za sasa zitamtoa mimba yake. Zile 3 zilikataa.